Awabariki ili waweze kuokolewa. Wapi makofi? Wapi makofi kwao? Santa, napenda hiki kibao. Mwanatimu kubwa, niruhusu kusema kwamba unaweza kuwa umemalizana na pahali, unatoka kwenda mbele, unakumbuka umesahau kitu kule nyuma. Ni jambo la busara kukirudia kile ambacho umesahau, hususan ikizingatiwa kwamba hujaenda sana. Wangapi washawahi kuwa nyumbani, wanatoka wamefika pahali, wanakumbuka sijabeba simu, wanalazimika kurudi. Sijabeba funguo za ofisi, wanalazimika kurudi, si ndio? Basi kuna kitu unaweza sema kwamba basi ni nsahau. Wacha niseme basi narudia kile ambacho naona pengine hatuko tumekibeba katika Nehemia 4 mwanatimu kubwa. Nadhani itakuwa ni muhimu sana. Najua tumeguzia Nehemia 5, niruhusu tu kurudia kile ambacho naona ni cha muhimu sana ambacho huenda kimesalia pale katika Nehemia 4. Sawa? Is that okay? Thank you mwanatimu kubwa. Sasa katika kuangalia hiki kitabu, najua muda unayoyoma, tumechelewa sana. Katika hiki kitabu mwanatimu kubwa, Nehemia 4, kurudirudi tu pale chini, ningependa kidogo urushe macho yako pale Nehemia 4, namna walivyokuwa wakijishughulisha shughulisha kuhakikisha kwamba wanaendelea kuchapa kazi huku wakiimarisha usalama wao. Unakumbuka pale? Haya, Nehemia 4, twende pale, tuanzie pale 19 pale, itatufaa zaidi. 19. Nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkatujie, Mungu wetu atatupigania. Hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao waliishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Kadhalika wakati ule ule nikawaambia watu, kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na mtumishi wake, wapate kuwa walinzi wetu wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata hatukuvua nguo zetu hata mmoja. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake. Taswira hii mwanatimu kubwa inakuambia kwamba ni taswira ambayo mtu anajua anaweza kushambuliwa wakati wowote, kwamba chochote chaweza kutokea wakati wowote, na kile ambacho huenda kikatokea ni cha kuwavunja, ni cha kuwaua, ni cha kuwamaliza, ni cha kuwakatiza miradi yao, ni cha kusimamisha. Yani walikuwa wanatarajia wakifanya mambo haya yote, wanajua kwamba chochote chaweza kutokea, si ndio mwanatimu kubwa? Chochote chaweza, maanake unahisi kana kwamba uko mawindoni. Nimetafakari neno hili mwanatimu kubwa, na hakika napata nikijiuliza hili swali. Mwanadamu ni roho, mwanadamu ni mwili, huo sio? Sasa nikuulize mwanatimu kubwa, mwili unaweza kuulinda roho ama ni roho inayoweza kuulinda mwili? Which is which, mwanatimu kubwa? Ni mwili utalinda roho ama ni roho utalinda mwili? Hili neno nimelitafakari sana mwanatimu kubwa, nikizingatia kwamba unajua kila asubuhi twala vizuri, kila asubuhi twapiga zoezi, pengine jioni, asubuhi, jioni, kila mtu akona mida yake. Wengine wanakunywa maji kwa sana, tunataka kuhakikisha kwamba tuko sawa. Wengine wanarembesha nywele zao, wengine wanajipaka mafuta, very expensive perfume, watu wanajifukizia. Lakini niulize mwanatimu kubwa, ni mwili unaoweza kulinda nafsi ama ni nafsi inayoweza kulinda mwili? Ni mwili unaweza kulinda roho ama ni roho inaweza kulinda mwili? Nani yako na mamlaka zaidi kushinda mwingine? Nani ana nguvu zaidi kushinda mwingine? Mwanatimu kubwa, nimetafakari hili neno na nimejipata pia katika kitabu cha Mathayo 26 kuanzia pale tuanzie pale 39, tuanzie pale 39. Basi akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasali, Baba yangu, kama inawezekana, acha kikombe hiki cha mateso kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Akawaendea wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, Ndio kusema hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja. Kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Roho i tayari, lakini mwili ni dhaifu. Sijui kama unapata jibu hapo, mwanatimu mkubwa, kwamba roho i tayari lakini mwili ni dhaifu. Sasa katika roho iliyo tayari, mwanatimu mkubwa, na mwili iliyo dhaifu, ipi inaweza kulinda? Ipi inaweza kukabiliana na adui dhidi ya huyu mwenzake? Ni roho inaweza kulinda mwili ama ni mwili inalinda roho? Tayari Kristo ametujibu hapa kwamba roho iko tayari kabisa, lakini mwili ni dhaifu. Shida ni kwamba, mwanatimu mkubwa, wengi tumeweka mwili mbele zaidi, tukifikiria kwamba mwili utalinda roho zetu. Wengi tunalisha mwili vizuri sana, tukifikiria kwamba mwili italinda roho zetu. Okay? Tunaishughulikia, tunaipatia chakula, tunailisha, tunainywisha, tunaipeleka gym, tunaipatia mziki, tunaipatia yani vitu vizuri vizuri vya kufurahisha macho. Wengi tuna treat sana something that is so weak, ambayo haiwezi kutetea roho, haiwezi kupigania roho, haiwezi kukabiliana na adui dhidi ya roho. Lakini tunaona kwamba roho iko tayari kabisa, mwanatimu mkubwa, kuchukua hatua na hata kuulinda huo mwili. Na nafahamu, mwanatimu mkubwa, ikiwa roho yangu itakuwa sawa na Mwenyezi Mungu, ikiwa nitakuwa imara, strong relationship yetu iko tight na Mwenyezi Mungu, hii mwili haitanisumbua bwana, hii mwili haitanihangaisha bwana. Matamanio ya mwili bwana haitakuwa kitu, maanake tayari roho ina protect mwili, na roho itaruhusu only that which is beneficial to the body. Hey. Only that which is beneficial. Roho ikiwa iko sawa, ikiwa iko imara, imagine kama roho ndio anakuwa mlinzi wako, kinachoingia kwa mwili ni nini? Kinachotoka ni nini? My brother, my sister, popote ulipo utashamiri, utanawiri, kwa sababu roho iko in charge, roho iko strong, the spirit is willing. Okay? Kwa hivyo wacha kulisha mwili wako sana ukasahau kulisha roho wako. Manake roho, mwanatimu mkubwa, na chakula cha roho ni nini, mwanatimu mkubwa? Napenda wakati ambapo Kristo alikuwa anauliza nani? Ilikuwa ni Simon. Napenda vile Mwenyezi Mungu alikuwa anavyomuuliza, do you love me? Do you love me, Simon? Feed my sheep. Do you love me? Hilo swali lilikuja ni pale katika Yohana 21:17. Muda unanipeleka sana. Yohana 21:17. Akiulizwa tu mpaka mara ya tatu, the third time he said to him, Simon, son of John, do you love me? You know, Peter was hurt because Jesus asked him the third time, do you love me? He said, Lord, you know all things. You know that I love you. Yesu akasema, feed my sheep. Si mwili hii ambao kondoo hii, sisi ni kondoo wa Mungu, hususan mwanatimu mkubwa kiroho. Jamani, wachungaji, mnatulisha nini? Feed my sheep. Mnatulisha nini? Is it motivational speaking? Simon, feed my sheep. Tupatieni chakula, tupatieni chakula kitakachotujenga. Lakini pia usingoje kulishwa, mwanatimu mkubwa. Mwenyezi Mungu anakulisha chakula kizuri unapoenda kutafakari neno la Bwana, unakula poa. Unapozidi kula poa, mwanatimu mkubwa, your spirit man is strong even to defend the body. Kuna pahali mwili hautaenda, kuna mambo mwili hautajihusisha. Kwa nini? Because the spirit is in charge. The spirit amesimama katika gate, he is the gate man. Unanielewa, mwanatimu mkubwa? He is the gate man, he is strong. Tayari tumekubaliana kwamba the body is weak but the spirit is willing. Feed yule ambaye yuko willing, mlishe yule ambaye yuko willing, na huyo ni roho. Mwanatimu mkubwa, lisha roho yako. Unalisha roho yako nini? Wacha kulisha roho yako pornography, wacha kulisha roho yako tamaa za pesa, tamaa za mali, wacha kulisha roho yako haya matamanio ya kimwili mwili. Mwanatimu mkubwa, patia roho yako chakula cha kweli, neno la Bwana, mkate wa uzima. Oh.
Nasema nini? Na uone mwanatimu mkubwa, uone tu namna taswira katika ndoa yako itakavyobadilika, namna utakavyokuwa unawachukulia watu wengine, namna utakavyokuwa una relate na watu wengine. Mlishe, yani unajua unalisha roho, unakumbuka kwamba roho inakukumbusha kwamba lazima usamehe mtu. You let go. Na pia unavyo let go, mwanatimu mkubwa, hupati magonjwa ya stress, magonjwa ya fikra nyingi, magonjwa manake tayari the gate man is in charge, the gate man is strong. Unalisha roho wako nini? Feed my sheep. Kula wewe kama mwana wa Mungu, kula neno la Bwana. It is so important sisi kuweza kula kilicho sawa. Tule neno la Bwana na miili yetu hii, kuna pahali haitaenda, kuna mito haitapita, kuna boundaries haitatoka. Just feed my sheep. Mwanati mkubwa, mchana wa leo, kama utasahau kila kitu, kumbuka hili, tulishe roho, na roho ikiwa sawa, mwili pia utakuwa sawa. Amen.
Weka mikono juu, pigia Yesu